Nitawaelekeza ni TV gani ambayo inaanza kuonekana, itaanza kuonekana nayo. Kwa hiyo ni mapema sana kuongea, na tunapokuwa tunatulia, mimi labda katika suala hili zima la kuniambia nini ninachokuja nacho. Kwanza nilifurahi sana kuona wasanii ambao wanakuja na vipaji vyao. Labda nitoe ushauri mdogo tu kwa wasanii ambao wanaokuja, wasipendi kukopi, wajaribu kutengeneza vitu vipya ili na wao wenyewe wawe na brand yao. Mimi mtu anapoigiza kama mlevi naona kama ni role model wangu.
Okay.
Yaani yeye ananiita mimi role model wake, lakini mimi naye muita mimi role model wangu. Kwa nini?
Kwa tafsiri hiyo Kobelo ni role model wako.
Kwa sababu yani ya kwake ni ya kwangu mimi, ya kwangu mimi ndio ya kwake, kwamba anachukua kitu lakini hawawezi kutimiza zile ahadi.
Okay.
Kwa sababu kuigiza ulevi, kuna mimi nimesomea, kuna watu wanaigiza ulevi tu. Kuna watu wajua alcohol ilivyo. Naomba niwape leo maana alcohol zinavyotofautiana samani. Nikisema alcohol ya bia, alcohol ya bia huwa inazunguka kwenda nyuma, kwamba mlevi wa bia anakosa balance ya nyuma, anayekunywa konyagi anakosa balance ya mbele. Lakini sije kuona mlevi ambaye anayumba mbele anarudi nyuma, hiyo hakuna. Mlevi huwa hapendi kuyumba, huwa anajicontrol, lakini kutokana na kinywaji alichokunywa ndo anayumba nacho. Kwa hiyo naomba wajifunze, wapitie njia tulizopita. Sisi tumepata sanaa, sisi umaarufu haujatufuata. Sisi hatujafuata umaarufu, umaarufu umetufuata, ni kipaji Mungu amepanga. Ndio maana tunakiheshimu. Hatupendi kuhangaika kwa sababu tunapenda sanaa yetu iende mbele. Na mimi ninapomsikia mtu mwingine anafanya kitu fulani nafurahi. Lakini napenda niwafundishe kwamba wasipende umaarufu.
Okay. Labda pengine pombe unatumia au hautumii, maana watu wanaona kama
Umaarufu ni mbaya. Mimi naweza nikaongea kitu kimoja. Mimi huwa naigiza kama Masele, kama Masele. Ninapokuwa nafanya kazi sijatumia chochote. Lakini mimi ni binadamu kama binadamu mwingine. Naweza nikajisikia siku nikakaa na mke wangu nikanywa hata wine kidogo, nikachangamka kidogo, kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi kuficha. Kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika.
ya kweli.
Kwa hiyo naweza nikasema situmii. Lakini mtu akanikuta labda siku naonja kidogo akafikiria huyu mlevi. Sio mlevi. Mimi nina maisha yangu na kile kitu nakitengeneza kwa ajili ya faida yangu na faida ya wananchi pia.
Okay, la mwisho pengine game la comedy unalionaje sasa hivi? Maana vijana wamekuwa wengi sana.
Na vijana wengi hao ni wanakimbia kwa uwezo, yani wanakimbia kuliko uwezo wa miguu yao, wanadondoka. Sababu nini? Kikubwa sana wasanii wengi wamekuwa kwenye YouTube lakini wanashindwa kujitengenezea brand. Wengi wanapotea. Wanajulikana kwa yaani wana tamaa ya hela, wana tamaa ya umaarufu. Mimi nilikuwa nategemea kwamba wao wana tamaa ya kutengeneza kipaji kuendeleza mbele. Sasa mimi kusema kweli, na sisi uongozi wetu tumekaa na wasanii wenzetu tukaangalia kwamba jinsi gani tuwasaidie wenzetu, nikagundua kwamba wengi wanapenda umaarufu. Kwa hiyo umaarufu mimi kwa mimi ni maarufu, lakini umaarufu sometimes nauchukia. Nashindwa kufanya mambo yangu mengine, lakini ni Mungu kanipa kipaji, lakini tunatofautiana. Wengine wanapenda kujulikana, sio wasanii. Kuna msanii na msanaa. Hao wanaokuja ni wasanaa.
Okay.
Kwamba wanakimbia kuliko uwezo wa miguu yao. Mwisho wa siku hapo utakuta wamedondoka, sisi tunapita mbele yao, tunaangalia dogo zetu vipi, barabara yetu tumetengeneza. Sisi hapa mnaweza mkatuita bulldozer, sisi ndo tumesafisha barabara ya mafanikio. Sasa hivi sana imekuwa ina hela, lakini wanashindwa kutumia hela vizuri.
Ya kweli.
Naweza kupa mfano mmoja. Mimi nishamtafuta Kinyambe, lakini nilimuelekeza huyu hapa amenipotea, kwa sababu alitaka kulipiza yale ambayo yalikuwa yanadharaulika. Nikamwambia usitumie silaha ya umaarufu ukafanya ya kwako.
Okay.
Kuna sharo, umaarufu wako usiongeze na vitu vingine. Kwa hiyo ni hilo.
Sawa bana, Masele, umesema pia una familia, pengine tabia gani sasa hutaki mtoto wako aje alisi kutoka kwako?
Mimi kwangu mimi ninachopenda mwanangu asilisi. Asilisi kitu kimoja tu ambacho sikipendi. Asilisi uvivu,
Okay.
asilisi kutokuwa na heshima. Lakini nataka alisi elimu. Sanaa yangu atalisi akiko za asome, kwa sababu elimu ni ya kwanza. Sanaa ni kipaji. Lakini kama atakuwa na kipaji, basi katika elimu yake mimi nitamuongoza kwenye kipaji na elimu pia, ili aweze kufanya vitu vizuri. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na kipaji, lakini mamangu hakuamini. Kwa mimi mwanangu akiwa na kipaji siwezi kudharau.
Okay.
Nitamsisitiza afuate zile njia zinazohitajika.
Basi poa, tunashukuru kwa muda wako, pengine ukamsalimie mama tumemuona pale.
Asante sana. Tuko pamoja.
Asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia mida hii hapa, bado tupo msibani.
I love you.
Alikuwa ni Masele ambaye tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na sanaa yake, kwa sababu amepotea kwenye game, lakini licha ya hivyo tu pia amehudhuria msibani. Ni mtu ambaye haonekani sana, lakini tumemuona leo msibani hapa. Ni watu wachache ambao wanafanya hivyo. Kuna watu ambao wanaendelea kuhit na bado hajatokea hapa. Mimi naitwa Kipo Tosh, endelea kutufuatilia. Hii ni Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi.